Miaka iliyopita, Amani alikuwa mchoraji maarufu ambaye alijivunia kwa kazi zake. Aliweza kuonyesha michoro yake katika maonyesho ya kimataifa na kupata sifa kubwa kutokana na ufanisi wake. Alikuwa amepata umaarufu mkubwa katika kijiji kuu, lakini hakusahau kamwe mizizi yake na maisha yake aliyopitia katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya kijani. Alijua kuwa umaarufu wake haukuwa tu kwa manufaa yake peke yake, bali ulikuwa ni mchango kwa jamii yake. Amani alirejea kijijini mara kwa mara, akiwaleta watoto wa kijiji katika makongamano ya sanaa. Aliwafundisha michoro na kuwasaidia kukuza vipaji vyao. Alihamasisha vijana wengi katika kijiji hicho kuamini kuwa wangeweza kufikia malengo yao hata kama walizaliwa katika familia maskini. Alianzisha mipango ya kuwapa vijana fursa ya elimu ya sanaa bila malipo, na alileta vifaa vya kuchora kwa watoto wa kijiji. Alikuwa na watoto wawili sasa, na aliwapenda kwa dhati. Aliwataka wawe na ndoto kubwa kama alivyokuwa na ndoto yake kuwa mchoraji bora. Alijivunia kuwaona wakichora na kuonyesha talanta zao. Alijua kuwa alijenga mustakabali mzuri kwao na kwamba watoto wake wangeweza kufikia fursa ambazo yeye alishindwa kupata alipokuwa mdogo. Lakini licha ya mafanikio yake, Amani alikumbwa na huzuni mkubwa wakati alipogundua kuwa mama yake alikuwa akiugua. Alikuwa amezeeka sana na mwili wake ulikuwa umechoka. Amani alijua kuwa wakati wake na mama yake ulikuwa unakaribia mwisho, na alikusudia kuwa na mama yake kila wakati alihitaji msaada wake. Alikuwa na hofu ya kumpoteza mama, lakini alijua kuwa alikamilisha ndoto yake ya kumrudishia fursa, furaha mama yake kwa kumhudumisha na kumfundisha maisha mapya. Wakati mama yake anafariki, Amani alilia kwa uchungu, lakini alijivunia kuwa aliweza kumtunza mama yake kwa miaka mingi. Aliendelea kufundisha vijana na kuwa kiongozi wa sanaa kwa jamii yake, akijua kuwa kila kitu alichokifanya kilikuwa thamani kwa familia yake na kwa jamii yake pia na kwa kizazi kijacho. Amani alijua kuwa alikuwa na jukumu kubwa la kufufua ndoto za wengine kama alivyofufua ndoto yake mwenyewe. Alielewa kwamba mateso ya maisha hayapaswi kuwa vikwazo, bali ni changamoto ya kutufanya tuwe hodari zaidi na kushikilia malengo yetu kwa imani thabiti. Hadithi ya Amani ilijulikana mbali na kijiji chake na alikumbwa kama mfano wa uthubutu, nguvu ya kutafuta elimu na kupigania haki ya kuwa na ndoto. Alikuwa mfano wa kuthamini familia, urithi na maisha ya kila siku. Aliweza kubadilisha maisha yake na ya wengine kwa kutumia kipaji cha sanaa na kuishi kwa mfano wa matumaini na uthubutu. Amani alijua kuwa hata kama aliishi maisha magumu, alifanikiwa kwa sababu aliishi kwa moyo mmoja na aliendelea Kupigania ndoto yake hadi mwisho wa maisha yake, na alijua hakuwahi kupoteza kila alichokipigania: faraja ya familia yake, matumaini ya jamii na ndoto ya kuwa mchoraji aliyekubalika duniani. Baada ya kifo cha mama yake, Amani alijitahidi kujenga maisha yake kwa mitindo mipya. Alijua kuwa mama yake alikuwa amekuwa nguzo muhimu katika mafanikio yake, na ingawa aliumizwa na kifo cha mama yake, alijua kuwa ndoto za mama yake zilikuwa sehemu ya safari yake. Aliendelea kufanya kazi kwa bidii na kuhamasisha vijana wa kijiji chake kutafuta elimu na kujitahidi kufikia malengo yao. Amani alijua kuwa alikuwa na jukumu la kuongoza vijana kwa sababu aliishi katika dunia ambayo ndoto za watu maskini mara nyingi zilikuwa zinakufa kwa sababu ya kukosa msaada na fursa. Alianza kuanzisha miradi ya kusaidia watoto wa kike, akiwapa elimu za bure na kuwawezesha kuwa na fursa za kupata vipaji sanaa. Aliweza kuwa na timu ya wasanii wachanga ambayo walikuwa wakichora picha mbalimbali za mandhari ya kijiji chao, wanyama pori na maisha ya kila siku katika jamii zao. Hii ilikuwa njia ya kuhakikisha kuwa urithi wa michoro za kijiji chake haikufutika. Alianzisha programu za sanaa vijana wa kike na aliwaona kama vile dunia imebadilika. Watoto wa kike walikuwa wakijivunia sana na sanaa na walikuwa wanapendana sana na walikuwa wanapenda kujifunza. Aliona michoro yao ikiwa na nguvu na ujasiri mkubwa. Aliwaambia, hii ni dunia yenu, hii ni safari yenu, hii ni nafasi yenu ya kusema hadithi zenu na dunia itawasikiliza. Amani alijua kuwa alilazimika kujitahidi zaidi ili kuhakikisha kuwa kila mtoto katika kijiji chake alipata fursa sawa za maendeleo. Alianzisha maktaba ya sanaa na aliyeleta mandhari mazuri ya sanaa kutoka jiji kuu kuwafundisha watoto. Aliwafanya watoto waone kuwa hata wao wangeweza kuwa na maisha bora kuliko yale aliokuwa anaishi yeye wanayoshuhudia kwa Amani, kama tu wangejitahidi na wangezatiti na kutumia vipaji vyao. Lakini licha mafanikio haya yote, Amani alikumbwa na changamoto kubwa zaidi. Mtu aliyekuwa alikubali kuwa ndoto za jamii yake zingeweza kutumia. Alikumbana na upinzani kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kijiji ambao waliona mipango yake ya sanaa kuwa haiwezi kuwa na manufaa kwa maendeleo ya kijiji. Waliamini kuwa njia pekee ya kukua mafanikio ni kujishughulisha na kilimo na biashara, na waliona michoro kama jambo la kawaida na kulipotezea muda. Lakini Amani hakukata tamaa. Endelea kutoa mifumo ya mafanikio ya vijana waliokuwa wakichora na kuonyesha michoro yao katika maonyesho ya kitaifa. Alionyesha kuwa michoro ya sanaa inaweza kuwa biashara inayofaa na aliweza kuanzisha harambee ya msaada kwa watoto wa kijiji wakiwa wanachora picha ili kujenga biashara ya sanaa. Aliunda nafasi Ya kuonesha michoro ya kijiji hicho kwa wageni kutoka kote duniani. Amani alijivunia kuona vijana wa kijiji chake wakiwa wanatoa michoro yao kwenye maonyesho ya kimataifa, na walikuwa wanajivunia kushiriki kwenye majukwaa ya sanaa ya dunia. Aliweza kufufua ndoto za kijiji chake na kuwaonyesha kuwa kuna njia nyingine za kutimiza malengo. Alijivunia pia kuona watoto wa kike wakifanya vizuri katika shule za sanaa. Aliweza kuwaona wakifanya vizuri kwenye masomo ya kujivunia mafanikio yao. Aliamini kuwa kwa kusaidia watoto wa kike kufikia elimu, alikuwa akifanya mabadiliko makubwa kwa jamii nzima, kwa kuwa aliona kuwa watoto wa kike walikuwa na ndoto kubwa, lakini walikuwa wanakosa fursa na msaada wa kufikia malengo yao. Kwa muda, Amani alijua kuwa aliweza kuleta mabadiliko makubwa, lakini alijua kuwa bado kuna kazi kubwa mbele yake. Aliendelea kupigania haki za wanawake, watoto na wanyonge katika kijiji chake na kwa jamii kubwa zaidi. Alijua kuwa alikuwa mfano wa mabadiliko, lakini aliendelea kufuata ndoto zake. Ndoto ya kuona kuwa sanaa inaweza kuwa na nguvu ya kubadilisha maisha ya watu na kuleta mafanikio pia na matumaini kama ilivyofikia kwake yeye. Kwa Amani, mafanikio hayakuwa tu kuhusu jina lake au utajiri wake. Aliamini kuwa mafanikio halisi yalikuwa ni kuwaona wengine wakifanikiwa kwa kutumia fursa alizopewa na fursa alizowapa na yeye au vijana. Aliweza kutimiza ndoto yake ya kumsaidia mama yake kwa kumfundisha sanaa, kumfundisha jamii yake kuwa michoro inaweza kuwa chombo cha kubadilisha maisha. Amani alijivunia kuona kuwa licha mateso aliyopitia, alikuwa amefungua milango ya matumaini kwa kizazi kipya na aliweza kuwa sehemu ya mabadiliko ya kudumu kwa wanaomwangalia na wanaomzunguka. Hadithi ya Amani ilivuma kama mfano wa matumaini, nguvu ya kujitolea na mabadiliko. Alijua kuwa ameishi kwa maana, na alipokuwa akifariki akifikiria maisha yake, alijua kuwa alishinda, alishinda, alishinda kwa sababu alifanikiwa si tu kusikia ndoto zake, bali pia kwa sababu alifanikiwa kufikisha ujumbe kwa jamii inayomzunguka. 26. Katika miaka yake ya baadaye, Amani alikuwa mmoja wa wasanii wakubwa duniani. Alikuwa ameonyesha michoro yake katika makumbusho maarufu duniani. Alipata sifa na heshima kutoka kwa jamii ya kitaifa, lakini alijua kuwa umaarufu wake haukuwa na maana kama angekuwa ni kwa manufaa yake pekee. Alikubali kwamba kipaji chake kilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu na alikuwa na jukumu la kuhamasisha wengine kufikia malengo yao, hasa watoto wa kike na wavulana kutoka familia maskini. Alikuwa na shauku ya kuona kuwa kazi yake ya sanaa ilikuwa na shauku ya kuona kuwa kazi yake ya sanaa ilikuwa inakuwa na madhara chanya kwa jamii. Aliweza kuona mabadiliko makubwa kwa watoto wa kijiji chake ambao walikuwa wanapata nafasi ya kusoma na kufundishwa sanaa. Aliona vijana wanachora picha za mandhari za asili na kuunda michoro ya kuvutia ambayo ilivutia wasanii na wawezeshaji katika vijiji vyao. Amani alijivunia kuona kuwa michoro yao ilikuwa inaingiza mapato na kuwa na manufaa